Ebola vilipewa jina kutokana na jina la mto karibu na eneo ya Yakumbu lilojulikana mto Ebola. Mlipuko mwingine ulikuwa mlipuko wa Kikwit mwaka 1995. Mlipuko huu ulitokea katika mji wa Kikwit, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mlipuko huu ulisababisha vifo vya watu zaidi ya watu 250. Mlipuko huu ulikuwa na athari kubwa kwa jamii na huduma za kiafya katika eneo hilo. Mlipuko mwingine ulikuwa mlipuko wa Afrika Magharibi ambao ulitokea mwaka 2013 hadi 2016. Hii ilikuwa milipuko mikubwa zaidi ya Ebola katika historia ya ugonjwa huo. Mlipuko huo ulianza nchini Guinea mnamo Disemba 2013 na baadaye kuenea katika nchi za jirani Liberia pamoja na Sierra Leone. Mlipuko huu ulisababisha vifo vya watu zaidi ya 11,000 na kuathiri sana jamii na uchumi wa nchi zilizoathirika. Mlipuko mingine midogo midogo pia iliripotiwa katika nchi za Nigeria, Senegal, Mali na nchi za Ulaya pamoja na Marekani kutokana na visa vya kusafiri. Mlipuko mwingine ulikuwa mlipuko wa Kivu, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo mwaka 2018 mpaka 2020. Hii ilikuwa ni milipuko mibaya zaidi ya Ebola katika historia ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mlipuko huo ulitokea katika mikoa ya Kivu Kaskazini ya Ituri. Mlipuko huo ulidumu kwa zaidi ya miaka 2 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 2200. Mazingira magumu ya kijamii, migogoro ya kikanda na ukosefu wa huduma za kiafya vilifanya iwe changamoto kubwa katika kudhibiti mlipuko huu. Asante. Leo tumefikia mwisho katika mada yetu hii, nikutakie utendaji kazi bora ndani ya Twigasoft Agency.